Tunayo matumaini kwamba siku moja tutakuona kwa macho yetu, wala hatutaambiwa habari zako na mtu mwingine, maana wenyewe tutakuwa washuhuda wa kile tutakachokiona siku ile. Basi Baba, tuko mbele zako, tunahitaji utuwezeshe katika mchana wa leo, kile tutakachokiongea kiwe kimetoka kwako. Tunafunga, tunaharibu mamlaka yote ya giza, tunateketeza na kusambaratisha. Tunahitaji uweze kuutawala mkutano kwa neema yako kwetu. Amen. Waimbaji walisimama wakaimba wimbo kwamba sisi tuna agano na Mungu. Watu ambao wako na uhai kiroho ni lazima wameweka agano na Mungu wetu, kwamba hata kama tungeweza kupita katika majaribu ya aina gani, lakini sisi tuna agano, hatuwezi kurudi nyuma. Waimbaji, mbarikiwe sana. Somo letu la leo linasimama kwenye kichwa kinachosema dalili za Mkristo aliyekufa kiroho. Kristo aliyekufa kiroho. Somo letu liko katika Ufunuo wa Yohana sura ile ya 3 na mstari wa kwanza. Mmoja asome Ufunuo wa Yohana sura ya 3 na mstari ule wake wa kwanza.
Tunasoma Ufunuo wa Yohana sura ya 3 kwanza ule mstari wa kwanza, inasema: na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika.
Na kwa malaika wa kanisa, au kwa lugha nyingine kwa mchungaji wa kanisa lililoko huko Sardi, andika haya maneno.
Haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu,
kwamba haya ndiyo anenaye yule aliye na hizo roho saba za Mungu
na zile nyota saba,
na zile nyota saba,
na yajua matendo yako,
na yajua matendo yako,
ya kuwa una jina la kuwa hai,
unajua la kuwa hai, Kumbi wewe ni mfu.
nawe umekufa.
Wakristo wengi wana majina, tunawaita Wakristo lakini wachawi. Tunawaita Wakristo lakini wazinzi. Tunawaita Wakristo lakini wanaoabudu sanamu. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba mtu wa namna hii amekufa kiroho, hayuko hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufa kiroho kuna maana ya kuondokewa na ule uhungu katika maisha yako ya kiroho. Uhungu mtakatifu unapoondoka katika maisha yako, unabaki mfu, unabaki hauna Mungu katika maisha yako. Na kinachotufanya sisi kuwa hai ni kule kuwepo kwa Mungu katika maisha yetu. Ndiye maana sisi tunakuwa hai. Amen, amen. Ile wiki iliyopita tulizungumza vipengele vinne, lakini sasa leo nianzie kile kipengele cha 5. Ni tulisema kwamba kipengele cha 4, kutokuwa na moyo wa toba. Mtu aliyekufa kiroho hawezi kuogopa dhambi, hawezi kuona kwamba alichokifanya ni kibaya. Mambo yake yoyote kwake ni sawa, na hata akiomba msamaha, hebu nisikilize, akiomba msamaha anasema hivi, kama nimekukosea, kama nimekukosea, kwa maana kwamba yeye hajatambua kwamba kabisa amekosa. Ndio maana anasema kama nimekukosea basi unisamehe. Lakini mtu aliye na moyo wa toba, mtu ambaye Roho Mtakatifu yumo ndani yake, mwenyewe anatambua kwamba nilichomfanyia fulani ni kibaya. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye hana sababu ya kujieleza eleza Nikafanya hiki kwa sababu ya kile, nikafanya. Hapana. Kama ingekuwa maelezo ndio yangefanya Adam na Eva kusamehewa, wangesamehewa siku hiyo. Lakini kwa Mungu hakuna maelezo. Kama umefanya dhambi, wewe kiri kwamba nimekosa, basi, na Mungu atakuwa tayari kufanya nini? Kusamehe. Kwa hiyo mtu ambaye amekufa kiroho ni vigumu kutambua dhambi yake. Halo. Mtu ambaye amekufa kiroho ni vigumu kujitambua kwamba yeye amefanya dhambi. Lakini wale walio na uhai katika maisha yao, dhambi kwao ni kama mwiba. Hawezi kuanzia asubuhi mpaka jioni hajatengeneza maisha, kwa sababu uhai humu ndani yake. Tukasoma katika Mathayo sura ya 12 mstari wa 43 hadi 44, lakini pia tukasoma Mithali 18 na mstari ule wa kwanza b. Hatutasoma. Tulisoma katika Injili kama alivyoandika Mathayo 12:43 hadi 45. Lakini pia tukasoma Mithali 18 mstari wake wa kwanza b. Basi tunaingia katika dalili yetu ya tano. Ni mwenye kujitenga na wenzake. Mtu aliyekufa kiroho anajitenga na wenzake. Biblia inasema kwamba mtu mwovu ukimbia wala hakuna mtu anayemfuatilia. Anajitenga na wenzake, anatafuta sababu zake mwenyewe. Mithali 28 mstari wake wa kwanza. Lakini pia Mithali 18 na mstari wa kwanza. 28 mstari wa kwanza, 18 mstari wa kwanza.
Mithali
28 mstari wa kwanza.
28 mstari wa kwanza. Tunasoma Mithali 28 mstari wa kwanza nasema, waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu,
Waovu ukimbia wasipofuatiliwa na mtu, mwenyewe anajitenga.
bali mwenye haki ni wajasiri kama simba.
Lakini mtu ambaye ana uhai katika maisha yake hawezi kujitenga na wenzake. Anataka sana mashauri kwa wengine. Anatafuta sana ladha ya Mungu kupitia watu wengine. Lakini mtu ambaye amekufa kiroho ana sababu zote za kujitenga na wenzake, wala yeye hataki kushirikiana na wengine. 18 mstari wa kwanza.
18 mstari wa kwanza. Tunasoma 18 mstari wa kwanza nasema, ajitengaye na wenzake utafuta matakwa yake mwenyewe,
Ajitengaye na wenzake siku zote anatafuta matakwa yake mwenyewe.
hushindana na kila shauri jema.
Ushindana na kila shauri jema. Hata kama mnaweza mkamshauri mtu wa Mungu anakaa hivi, anakaa hivi, lakini kutokana na ule ushauri ni lazima atajitenga na wenzake. Uko sawa hivi? Atajitenga na wenzake. Ebo bashimwimona iwaswa mukulu bino. Ebo bashile babeni. Bashinyemera wabo okwa kiroho. Ole au ilekelela aya no sichikana. Kwa sababu mbingu hawatakwenda watu waliokufa kiroho. Biblia inasema hivi kwamba Roho Mtakatifu ameweka arabuni katika maisha yetu, kwamba ile parapanda itakapolia ele enja ele mwingine obe iyo obate simaku nabo wa ai. Sasa obetule nacho simaku yabe Roho Mtakatifu mwabemi, utakwenda wapi? Toa sadaka ni kule, lakini jikoni ndo kwako. Inasema sawa hivi? Utatoa sana, sisi tutakula tu. Hatuwezi kuwa ema chunji.
Amen, amen. Tunakwenda dalili ya sita. Asiyeshiriki ibada mara kwa mara. Mtu ambaye amekufa kiroho, mumwangalie tu. Anaweza akafanya hata miezi 6 bila kuja ibadani. Na huyu mtu ni masababu tu. Ndio lusuku lwayenga wanobo ndio watu nsawo. Ndio lusuku lwayenga wane mwana alobota. Mtu umekufa kiroho. Biblia inasema kwamba msikose kukusanyika pamoja na wengine kama ilivyo desturi ya nini? Ya makanisa. Msikose ni amri ambayo Mungu ameweka. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini wewe Jumapili hii haukuwepo, Jumapili nyingine haukuwepo, ile nyingine haukuwepo, unakuwa mtu wa masababu sababu, unakuwa mtu ambaye haujali muda. Lazima huyu mtu atakuwa amekufa kiroho. Ninasema sawa hivi? Mtawaona tu hapo. Omiachi ntobe ichwa mara amu. Sasa ntowa minyeko sana. Ndi nalo lola tema kilondo ibibili. Ibibili sasa. Biblia inasema hivi: watendeeni watu wote nini? Mema. Lakini hasa wa jamii ya Wakristo. Sio kwamba tunamtendea kila mtu wema tu kama Mkristo, hapana. Biblia, Mungu anasema tunaweza tukatenda wema wetu kwa watu wengine, lakini hasa kwa wanani? Kwa jamii ya Wakristo. Umekufa kiroho, hatua yake ya kwanza utaanza kumuona huyu mtu anaanza kukataa maibada na anakuwa na masababu, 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 masababu. Umekufa kiroho. Yohana Injili sura yake ya 3 na mstari wa 20.
Yohana 3
Na mstari wake wa 20.
na mstari wake wa 20. Yohana 3:20.
Mwingine asome Zaburi ile ya 122 na mstari wake wa kwanza. Alafu na mwisho atasoma katika Waebrania 10 na 25.
Tunasoma Yohana 3:20 nasema, maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru.
Maana kila mtu atendaye mabaya kazi yake ni kuchukia nini?
Nuru.
Kuchukia nuru.
Wala haji kwenye nuru,
Hawezi kujitokeza kwenye nuru,
matendo yake yasije yakakemewa.
yasije yakaonekana. Ndio sababu huyu mtu hawezi kushiriki ibada mara kwa mara, kwa sababu yeye ni mwenye dhambi, anajificha huko ili kwamba matendo yake yasije yakafunuliwa. Halo. Unaficha matendo yako yasije yakafunuliwa. Ndio maana sababu zako zimekuwa Jumapili sisi tulipangiwa kazi. Jumapili sisi tutaenda Lockford. Tutakwenda kununua mboga kule. Na Jumamosi ilikuwepo, lakini wewe ukapanga mpaka Jumapili. Sababu yako ni kwamba dhambi zako zisije zikafunuliwa. Mtu aliyekufa kiroho anasema nini? Zaburi.
Zaburi ngapi ngapi?
Zaburi 122 mstari wa kwanza.
Zaburi 122 nasema, nilifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana.
Aha. Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Faida tatu ya mtu kushiriki ibada. Faida tatu ya mtu kwenda nyumbani mwa Bwana. Faida ya kwanza, tunakuja kukutana na Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Hivi tulivyo hapa, tuko pamoja na uwepo wa uungu katika ibada letu. Kwa hiyo tunapokuja ibadani, uje unaamini kwamba ninakwenda kukutana na nani? Na Bwana Yesu. Hauwezi kukutana na Yesu sehemu nyingine ovyo ovyo, lakini hapa kila tunapokusanyika, tunakusanyika tukiwa pamoja na Kristo. Hiyo ni faida ya kwanza kwa watu wanaokwenda mbinguni. Hebu soma katika Injili kama alivyoandika Mathayo sura ile yake ya 18 na mstari wake wa 20.
Mathayo 18:20. Mathayo 18:20 inasema, kwa kuwa walipo wawili watatu
Inasema, kwa kuwa walipo wawili watatu
wamekusanyika kwa jina langu,
wamekusanyika, kusudi la wao watu kuwa pale, kwamba wamekusanyika ili wamtukuze Mungu,
nami nipo papo hapo katikati yao.
na mimi nitakuwa pamoja na hawa watu. Ndio maana unapokuja kanisani, Methali anasema kwamba utunze mguu wako unapoingia nyumbani mwa nani? Mwa Bwana. Kwa sababu gani? Hapa tulipo Bwana Yesu yuko pamoja na sisi. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kwanza katika maisha yetu, kwamba tunapokwenda ibadani tunakwenda kukutana na nani? Na Kristo. Lakini mtu aliyekufa kiroho haoni hiyo faida. Faida ya pili, kutakaswa dhambi zetu. Wakati tunapokuwa hapa ibadani, neno la Mungu linapotolewa linatutakasa, linatusafisha dhambi yetu. Halo. Tunapokuwa ibadani pamoja na Kristo, tunatakaswa, tunasafishwa dhambi yetu. Soma katika Yohana Injili 17:17, lakini pia Warumi 10:17.
Yohana 17:17 inasema, uwatakase kwa ile kweli,
Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo hiyo kweli.
neno lako ndiyo kweli. Amen.
Kwa hiyo neno la Mungu linatutakasa. Si ajabu hapa hapo ulipo, wakati mhubiri anapoendelea kuhubiri, utajisikia kwamba mahubiri ya siku ile yanakulenga wewe. Kwa hiyo lazima utajitakasa, na wengine wanatoa hata na machozi, wanabubujika katika mioyo yao wakati neno la Mungu linapohubiriwa. Kwa hiyo kuwepo kwetu kanisani hapa, tunakuja kutakaswa kupitia neno la Mungu. Amen, amen. Anasema nini Warumi 10 mstari wa 17?
Warumi 10:17 inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia,
Imani chanzo chake ni kusikia.
na kusikia huja kwa neno la Kristo. Amen.
Wakati tunapoendelea kusikia neno la Mungu, ndipo tunapoendelea kujijenga kiimani. Imani letu linajengwa na neno la Mungu. Kama utakuwa Mkristo ambaye wewe haushiriki neno la Mungu, imani lako lazima itakuwa ni imani ambayo sio kamili. Neno la Mungu ndilo linalotukamilisha. Na ndio maana mtumishi Paulo anasema kwamba na neno naliwe kwa uwingi katika maisha yenu, kwa sababu kupitia neno la Mungu tunasimama imara. Hata kama tungeweza kuingia katika majaribu, lakini kama tuko ndani ya neno la Mungu ni lazima tutashinda. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu angalia, wakati mmoja Yesu amefanya mafungo ya siku 40, na tunaposema Yesu tunamuona ni Mungu. Amefanya mafungo siku 40 mchana na usiku, anaomba Mungu. Lakini kwa sababu ya maombi tu Haijamzuia shetani kuweza kumfikia. Yesu pamoja na uyesu wake, pamoja na umungu wake, shetani alimfikia. Shetani akamjaribu, akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, hebu geuza hili jiwe iwe nini? Iwe mkate. Amen, amen. Lakini Yesu hakumshinda kwa maombi. Yesu hajamshinda shetani kwa maombi. Yesu alimshinda shetani kwa neno la Mungu. Akamwambia, usimjaribu Bwana Mungu wako. Lakini kama wewe hauna neno la Mungu, utakuwa kipepeo. Ukifika kwa watawala, bibi usanya Biblia kabisa. Kumbe hauna neno. Hauna neno. Siku moja wale mabinti wa Mormoni wakafika pale kwangu. Waliniachia kwanza kitabu, wakaniambia soma hiki kitabu. Usome utangulizi wote. Kisha tutakuja kesho kutwa yake tutakuja kukuona. Sawa. Wakaniachia kitabu, ninacho hivi, kiko pale nyumbani. Ile kesho kutwa yake wakaja sasa. Kabla sisi hatujaanza, waliniambia kwamba utuswali maswali kuhusiana na kile ulichokisoma. Niliposoma kile kitabu, mle ndani wanaandika kwamba Mormon ndiye mtume aliyetumwa na Mungu wapi? Hapa Marekani. Sawa, nikawauliza swali. Biblia inasema kwamba mtume wa mwisho na nabii wa mwisho ni nani? Ni Yohana Mbatizaji. Ndio Biblia inasema kwamba Yohana Mbatizaji ndiye aliyekuja kufunga mlango wa mitume na manabii wote. Kwa hiyo nyuma ya Yohana Mbatizaji hakuna mwingine. Sasa huyu Mormon ametokea wapi? Kama nisingekuwa sina neno la Mungu ndani yangu, nisingeweza kujua. Oh, huyu ndiye aliyetumwa hapa kwetu. Ninasema alitoka wapi? Kwenye Biblia gani? Agizo gani la Mungu? Tulishindwana, wakasema kwamba oh, wewe basi sisi tuondoke kwanza twende. Muende. Halo. Lazima watu wa Mungu tuwe tumejazwa nini? Neno. Neno liwe kwa wingi katika maisha yetu. Na hatuwezi kuwa waerevu kama sisi hatushiriki mafundisho. Tunafundishwa. Hao watu wa Témoins wa Jehova wanakosea kitu kimoja. Wanakosea kitu hiki na ni kitu kikubwa sana. Kutokutambua uungu wa Yesu Kristo. Ndio wanakosea. Lakini wale watu wako nguvu kwa mafundisho. Hauwezi kama wewe hauna maandiko, hauwezi kumshika hapa. Haiwezekani. Na watoto wao, na wanawake wao, lakini hawa Wakristo mapepo. Andiko kidogo tu wote tabaiki wote ndai. Halo. Hata mstari mmoja tu wa Biblia, mstari mmoja tu. Kwanza hapa Wakristo wengi hawasomagi Biblia. Sinasema sawa hivi. Hawana muda wa kusoma Biblia. Hawana muda. Wamama wetu na mabinti wetu hawana muda wa kusoma Biblia. Wanajua TikTok tu. Ninasema sawa hivi. Hakuna mstari wa Biblia ambao uko katika kichwa chao. Hakuna. Hivi wako hapa tayari kudanganywa na kila ambaye ni mwerevu. Nakwambia shetani si mchezo. Shetani si mchezo. Hebu angalia jinsi alivyowadanganya Adamu na Eva. Kwa neno kidogo tu. Kwa neno kidogo tu. Shetani alimuuliza Eva, kwa nini hili tunda msile? Eva akasema hili tunda Bwana Mungu amesema kwamba tusile, siku tutakapokula tutakufa hakika. Shetani akacheka. Lakini wewe una upungufu wa akili. Mungu alijua siku mtakapokula hii tunda mtafanana naye. Sasa kwa sababu alikuwa hana maandiko, Na kama ukisoma Mwanzo katika ile sura yake ya kwanza kwenye mstari wa 26, Biblia inasema kwamba tuumbe mtu kwa mfano anayefanana. Sasa shetani anamwambia ukila tunda utafanana na nani? Na Mungu. Kwa sababu hana nini? Hana maandiko. Kama angekuwa na maandiko angesema mimi nimeumbwa kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Na shetani angekosa la kumwambia. Ndivyo wanavyopepetwa hao Wakristo wengi hapa. Pole sana. Kwa hiyo lazima tuwe watu wanaoshiriki ili tuje tupate faida katika neno la Mungu. Biblia inasema kwamba tunatakaswa siku baada ya siku. Lakini pia neno la Mungu ndio chakula chetu cha uzima. Mtu hawezi kuishi kwa mkate tu, lakini kwa kila neno litokalo kwa nani? Kwa Mungu. Na ndio maana siku ile Yesu alipokuwa anahubiri ule umati, anasema kwamba mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Wanafunzi wengine wakamkimbia na watu wengine wakakimbia, wakamtoroka wakaenda. Baadaye akageukia kwa wale tenashara, akawauliza, na ninyi je, mnataka kuniacha? Lakini Petro alisema maneno ya ujasiri, akasema twende kwa nani? Sisi twende kwa nani? Hapa tumefika, kwa sababu kwako kuna maneno ya uzima. Amen. Neno la Mungu ndilo linalotufanya sisi kuwa na uhai, linatupa sisi uzima. Biblia inaniambia kwamba ile siku itakapokuja tutabadilishwa, tutavaa miili mipya, tutafanana na yeye kama vile alivyo. Kwa wale ambao wana neno la Mungu katika maisha yao, ndipo tutabadilishwa. Amen. Faida ya mwisho ya sisi kushiriki katika ibada ni kuja kupeana nguvu. Kuja kupeana nguvu. Hebu rudisha mkanda nyuma kule, rudisha mkanda nyuma. Wakati tulipoingia kwenye hatua ya maabudu, uliona nini kilichotendeka? Jina la Bwana libarikiwe. Katika kile kipindi cha maabudu, watu tulipeana nguvu. Niliona hapa watu waliomba kwa ujasiri. Kwa sababu ya nini? Tumepeana nguvu. Kama wewe haushiriki ibada pamoja na wengine, hizo nguvu utazipata wapi? Lazima ukubali kushirikiana pamoja na wengine kwenye ibada ili uweze kupata nguvu. Hata hivi vipawa vya kupiga gita, vipawa vya kutunga nyimbo, vipawa vya kutuma nyimbo, vipawa tunapeana. Ngaluba ananipa na mimi ninampa. Hivyo ndivyo tunavyokwenda Wakristo. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiwa Mkristo unayeishi peke yako bila kushirikiana na wengine, lazima yatakuwepo mapungufu katika maisha yako ya kiroho, kwa sababu hakuna nguvu unazozipata. Wapi unachota nguvu? Unaomba kwa miayo, unaomba hauna hata nguvu. Pole sana, ni mambo ya kusikitika sana. Methali 27:17.
Methali 27,
17.
Methali 27:17 inasema, chuma hunoa chuma,
Chuma unoa chuma,
ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake.
ndivyo mtu aunoavyo uso wa ndugu yake. Kwa hiyo neno la Mungu linakuja kutunoa, linatupa nguvu. Sehemu ambapo ulikuwa umekata tamaa, ulikuwa hauna tumaini, lakini wakati unapopokea neno la Mungu, unapoona jinsi mwenzako anavyoendelea, anasimama hapa katika ushuhuda anasema kwamba mimi nimepata matatizo hii na hii na hii, lakini Mungu amenisaidia. Hiyo inatujenga na sisi. Kuna wimbo mmoja ambao mtumishi Ambwene aliimba, anasema hivi: anapoingia katika matatizo kinakuwa kipindi cha kumkufuru Mungu, kinakuwa kipindi cha kumkosea Mungu, Anasema kama Mungu angenijua asingenipitisha. Lakini anasema kwamba mtu yeyote anayetaka kunifuata na ujitwike msalaba wako mwenyewe na kisha uje kunifuata. Tunaposema habari za msalaba, tunasema matatizo, shida, magonjwa, matatizo mengi, kukataliwa hata na familia. Huo ndio msalaba ambao wewe lazima uubebe. Wengi tumekataliwa na waume zetu, wengine tumekataliwa na wake zetu, na wengine tunadharauliwa hata na watoto wetu tuliowazaa, lakini ndio msalaba wako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapokuwa ndani ya neno la Mungu tunapeana nguvu. Tunapeana nguvu za kusonga mbele. Waimbaji wakaimba wakasema kwamba sisi tumekuwa na agano na Mungu. Hata kama tungeingia katika shida, tungeingia katika matatizo, lakini tuna agano na Mungu. Walio na agano na Mungu hawaoni matatizo yao kwamba ni mazito, kwa sababu ile agano inayafanya matatizo yetu kuwa nyepesi. Ayubu alikuwa ni mfano mzuri. Biblia inasema kwamba Ayubu baada ya mali yake yote kuisha siku moja. Pale Biblia inasema siku mbili. Siku moja, na watoto wake wote kufariki siku moja. Watoto saba. Na ukiangalia katika uandishi wa Wayahudi hawakuhesabu mwanamke. Inazaniwa wale watoto wake saba wote walikuwa ni wanaume. Lakini kama walikuwepo na wanawake wote, siku moja walifariki. Siku moja wote walifariki. Hebu angalia sana ule uzito wa haya mateso. Watoto wako saba wote unaona maiti moja mbili, unahesabu saba zinakufa. Mke wake pamoja na marafiki zake wakasema kwamba Ayubu kufuru Mungu. Kama Mungu angekuwa anakujali asingekubali haya ya kupate. Lakini Ayubu alisema neno la ujasiri. Anasema kwamba katika mkono wa Bwana tunapokea neema na nini? Na mateso pia. Lazima kubaliana na mateso. Yanapokujia kubaliana, umwambie Mungu ninashukuru kwa sababu niko katika mateso. Amen, amen. Kubali. Mungu wetu yeye anajua. Anajua cha kufanya. Lakini mdomo wako usinene kwa ila. Mdomo wako usinene kwa upotovu. Mdomo wako usimkufuru Mungu. Lakini shukuru katika kila jambo. Na ye Mungu ambaye anaona sirini atajua cha kufanya. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atajua cha kufanya. Matatizo yako yasikupeleke mbali na Mungu. Endelea kumuona Mungu. Amen, amen. Dalili ya saba. Dalili ya saba, asiye na hazina ya neno la Mungu. Mtu ambaye amekufa kiroho, ndani mwake hamna hazina ya neno la Mungu. Hauna hazina. Hauna hazina ya neno la Mungu. Una hazina ya mapesa, una hazina ya manguo, una hazina sijui ya nini, lakini hauna hazina ya neno la Mungu. Hauna hazina. Na shetani hawezi kukuogopa kwa sababu hauna hazina. Mtumishi hapa alisimama siku moja akatuhubiri, akatufundisha kuhusiana na zile silaha za Mungu. Akasema kuna silaha moja ambayo ni neno la Mungu. Hiyo ndio tunayoitumia kumshambulia nani? Shetani. Lakini kama hauna hazina ya neno la Mungu, utamshambulia na nini? Utamshambulia na nini? Ndani mwako hauna neno. Kolosai anasema nini? 3 mstari wa 16 hadi 17.
Sai.
Kolosai ngapi?
3
3.
mstari wake wa 16 hadi 17.
Tunasoma Kolosai 3:16 mpaka 17 inasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, kwamba huku
katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi, na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
mkimwimbia Mungu kwa neema yote. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwamba neno la Mungu na likae kwa uwingi ndani yetu. Hebu simamia hata kwenye mistari miwili katika maisha yako ya kiroho. Simamia kwenye mistari miwili, lakini wewe kuanzia mwanzo wa Biblia mpaka mwisho hauna hata mstari huu unaoujua. Hata huu, hata mmoja, haujui mstari hata mmoja. Sasa hivyo unafikiri kwamba shetani atakuogopa? Haujui neno. Haujui. Uko hapo tu. Lakini kunaposema habari za umbea obuwiki msao wa Cristiano Ronaldo yanja mwanzo mpaka alobotwa na seki na mpaka mwisho, unajua wewe. Habari za umbea unazijua tangu asubuhi mpaka neno. Unayo maneno mengi kinywani mwako, lakini hauna neno la Mungu. Na hatuwezi kumshinda shetani kama hatuna neno la Mungu. Amen, amen. Biblia inatuambia kwamba na neno liwe kwa wingi katika maisha yetu. Neno. Nisomee Waefeso. Anasema kwamba mtu anapopungukiwa na neno la Mungu katika maisha yake ya kiroho, hawezi kushambulia ngome za shetani. Kwa sababu sisi tunamshambulia shetani kupitia neno la Mungu. Efeso 6:15 hadi 16.
Efeso 6:15 mpaka 16 inasema, na kama viatu vilivyofungiwa miguuni mwenu, muwe tayari kutangaza injili ya amani.
Muwe tayari. Kwa hiyo neno la Mungu lazima liwe ndani yetu ili kwamba tupate nguvu ya kushambulia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lazima Mkristo uwe umejaa neno. Simama hata kwa mistari yako miwili tu. Kule kwetu alikuwepo mama mmoja hivi. Wakati mashahidi wa Yehova anapokuja kumuhubiria, atani abinuba ini nishicho kalolo achola. Shi ile nanga nini nge chama kambo menu watatu. Sasa wewe unajikingia kwa nini? Obola lolo achola. Batemwe ba achu wacha anye, bamoromone ba achu wacha anye, bange wa achu. Nesele Mungu be. Besilamu ba achu wacha anye. Pole sana. Sawa, twende dalili ya 8. Asiyekubali kusamehe. Mtu anapokufa kiroho hawagi na muda wa kusamehe mtu. Hauwezi kusamehe. Hauwezi kusamehe. Wewe kazi yako ni kuweka notebook. Mke wangu alifanya hivi, unaandika. Hata kama angeomba msamaha, unaandika. Alifanya hiki, unaandika. Hiyo notebook yako mpaka wapi? Kama Yesu angetuwekea manotebook, tungekwenda mbinguni. Hiyo yote inaonyesha dalili kwamba wewe ni mfu kiroho. Mtu aliye na Roho Mtakatifu ndani yako ni mwepesi wa kusamehe watu wengine. Biblia inasema kwamba tuwe na moyo wa kuhurumiana. Katika Wakolosai sura yake ya 4 mstari wa 6, Anasema hivi, maneno yenu yawe yamejawa munyu siku zote, mkijua. Tafadhali yasome kwanza. Maneno yenu yawe na neema. Okay.
Kolosai ngapi ngapi?
4 mstari wa 6 kama sijakosea.
Kolosai 4:6 inasema maneno yenu yawe na neema siku zote.
Aha. Maneno yetu yawe na neema. Simama kwanza pale msomaji. Inasema maneno yetu yawe na neema. Tunaposema habari za neema ni ngena cha mwene ombe. Wakati wowote unaposikiliza ndugu yako anakusemea maneno mabaya, wewe unapokwenda kuongea naye maneno yako umuhurumie. Ndio maana yake kwamba tuwe na huruma kwa ndugu zetu. Tunapokosewa lazima maneno tutakaoongea na wale watu kwanza yawe na neema, pili yawe yamejawa nini? Munyu, yawe yamekolea, ili tuweze kujua kumjibu kila mtu kama impasavyo. Lakini wewe unapokosewa, hata inzi ambayo imedema kwa huyu hautaki ideme kwako, hautaki, hautaki, hautaki. Na huku wewe unajiita kwamba wewe ni Mkristo, mama wa maombi, unajiita kwamba wewe ni mchungaji mbarikiwa. Mbingu ya wapi utakwenda? Halo, hauendi mbinguni kwa sababu umeshakufa kiroho kitambo. Tunakuona huko hapa. Ufunuo anasema kwamba una jina la kuwa kwamba uko hai, lakini kumbe umefanya nini? Umekufa. Uko na jina la kuitwa Mkristo, lakini kumbe wewe si nani? Si Mkristo. Unatudanganya tu, na hujanidanganya na wala hujamdanganya Mungu, unajidanganya mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo lazima watu wa Mungu tunaokwenda mbinguni lazima tujifunze kusamehe wengine. Mathayo 18:21 hadi 22.
Mathayo
21 hadi 22.
18:21 hadi 22. Mathayo 18:21 inasema, kisha Petro akamwendea akamwambia,
Aha. Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana,
Bwana, ndugu yangu anikosee mara ngapi nami nimsamehe?
anikosee mara ngapi kwa siku ili na mimi niweze kumsamehe?
Hata mara 7?
Anikosee mara 7 kwa siku?
Yesu akajibu, Yesu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
sikuambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70.
sijakwambia mara 7, 7 mara 70 kwa siku hii. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hebu fanya hesabu, 7 mara 7 si ni 49? Ni 490. Kwa maana kwamba Mkristo katika maisha yake yote unastahili kusamehe. Hata kama ungekosewa namna gani, lakini uwe na moyo wa nini? Wa kusamehe. Lakini kwa sababu umekufa kiroho, hauwezi kusamehe. Haujasamehe mtu. Notebook yako iko pale tu. Haujasamehe. Haujasamehe. Na Biblia inasema kwamba kama hautasamehe, na wewe utafanya nini? Hautasamehewa. Na wewe achingini ubingi ubi. Oshie o. Sehemu ya kusaga meno na kulia. Kwa hiyo lazima Mkristo kubali kusamehe watu wengine ili na wewe uweze kufanya nini? Uweze kusamehewa. Ya tisa ni mwenye kulipa kisasi. Mtu ambaye amekufa kiroho, kazi yake ni kulipa kisasi. Hivi ningaminifanyia hivi. Oh, mbona ile kabisa. Nitamuonyesha upande wangu wa pili. Lazima ataona. Lazima ataona. Na ni kweli unakwenda kufanya. Lakini Biblia inasema kwamba tuache kulipa kisasi, maana kisasi ni cha nani?
Ni cha Bwana mwenyewe. Usilipe kisasi. Hebu mwambie tu Bwana akusamehe. Usijifanye kwamba kwa sababu eti umeomba msamaha kwa ndugu kwamba wewe umekuwa mtu wa chini sana, kwamba wewe labda unapungukiwa na akili. Hapana. Neno la Mungu linatuambia kwamba tusilipe kisasi, tumwachie Mungu atafanya. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu tunayemwabudu, Mungu tunayemwamini ni mwaminifu kwetu. Mungu ni mwaminifu kwetu, wala hawezi kutuacha sisi tunyanyasike kwa haki tulio nayo. Lazima Mungu atajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tulipokuwa Lugufu, haya maandalizi ya bone ane bone ane bone ane, nikaenda kwa ndugu mmoja alikuwa anauza mbuzi. Hiyo mbuzi wake alikuwa anauza shilingi 12,000. Mimi nikampa kama advance 11,000. Nikabaki na hii moja. 1,000 tu ndo nilibaki nayo. Nikasema wakati nitakapokuja kuichukua hii mbuzi, wakati utakapokuwa sasa ndo umefikia ile ingine 1,000 yako nitakuja nayo. Sawa, nikarudi nyumbani. Sasa ilipofikia ile siku ya mimi niende nichukue yule mbuzi, kwenda kukuta ako chale moja. Ameuza 13,000. 1,000 tu, ndio maana umenikosesha mbuzi 1,000 tu. Nakwambia ile siku nilisikia moyo umeuzika sana. Yaani nilipata maumivu sana katika moyo, lakini kinywani mwangu sikusema kufuru. Hebu ngoja sasa uone kilichomtokea. Jina la Bwana libarikiwe. Zile pesa zangu akanirudishia. Nikaenda simu nyingine kwa wale wanaouza nyama za ng'ombe, lakini ilikuwa sio matarajio yangu. Nikanunua hivyo, basi nifanye nini? Lakini sasa baada ya siku 4, mbona nimeisha? Baada ya siku hizi 4, pale ambapo alikuwa anaweka pesa zake zote za mtaji, shetani akaingia pale akazichukua. Halo. Na baada ya zile pesa kuchukuliwa, walipokuwa sasa katika ndoto wanaanza kutaabika, franga chetu, franga chetu. Wakaniona mimi ninakuja kwenye ndoto, ulimkosea huyu. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye mwenye wakasema, ani ikorofisho vivi vya sona. Bwana Yesu asifiwe sana. Usilipe kisasi, mwachie Mungu. Anajua matatizo yako. Amen, amen. Kama ulikuwa umepungukiwa moja, Mungu ataongeza maradufu kwa kile ambacho umetendewa ambacho sio kizuri. Mungu anajua. Ayubu akasema nini? Najua mteteaji wangu yuko hai. Marafiki zake walimjia Ayubu na kumjaribu na kumwambia Ayubu aweze kujitetea. Lakini Ayubu akasema kwamba mimi ninajua mteteaji wangu yuko hai, na hatimaye mimi mwenyewe nitamuona kwa macho yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauna sababu ya kulipa kisasi. Mteteaji wako yuko hai. Mteteaji wetu yuko hai na anajua. Biblia inasema kwamba anajishughulisha sana na matatizo yetu. Sema amen. Kwamba Bwana Yesu anajishughulisha sana na matatizo yetu kuliko sisi tunavyojishughulisha. Ila Bwana anajishughulisha sana. Warumi 12 mstari wake wa 19 hadi ule wake wa 20.
Warumi
12 19 hadi 20.
Warumi 12 12 10, Warumi
19 hadi 20.
19 hadi 20. Warumi 12:19 hadi 20 nasema, wapenzi, msijilipize kisasi,
Wapenzi, msijilipize kisasi,
bali ipisheni ghadhabu ya Mungu,
epusheni tu ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu ya nani?
maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi,
Ni juu ya Mungu mwenyewe.
mimi nitalipa, anena Bwana.
Mimi nitalipa, anena Bwana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hii wakati ambako nimefiwa na kijana wangu, nimepata matelefone nyingi sana. Oh, kijana wako wamemuua, ana bibi nusu, ana bibi tipo mbafu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkristo wa kweli ukamilika katika manini? Majaribu. Kama haujasimama katika majaribu, umekufa kiroho. Biblia inasema kwamba jaribu halina budi kututokea, lazima litokee. Na jaribu, ona nikuambie, jaribu haliwezi kama ni watoto wako ele elema ele mwabi nyumbani bo acho yakwa nanloki wacha ni wajaribu tabana yaka elema. Tuli sawa bini tabana oenda elema tena elema tushibebwe sana obebwa, lakini tushibebwe sana bo oenda hale hale obenene ninge ili waone Ukristo wako unasimamaje, ili wakuangalie. Kwa hiyo mimi nimepita katika mtihani, nikwambie hivi, hata kwamba wakati mwingine ninatoa machozi, lakini siwezi nikafanya kufuru, siwezi nikalipa kisasi. Ninamwachia Mungu afanye nini? Alipe kisasi mwenyewe. Halo, tumalize ya mwisho. Anasema kwamba Mkristo aliyekufa kiroho ni mwenye kujawa na manunguniko. Wana mwana mkilishi itole na manunguniko manga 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 manga, huyu mtu wako kiroho. Ni mtu wa masababu sababu. Mimi sikwenda kanisa kwa sababu hawajaja kuniangalia. Ndi nalo kwelwa. Wala mwana banga batulea. Wala mwana banga batulea. Kama ale ndio maana shitu yo kanisa shimu bula wa kimaji. Wala mwana banga batulea. Be oto mima hao. Mtuka mimo hiyo. Malaumu tu. Malaumu tu, anajaa malaumu. Lakini Biblia katika Wafilipi inasema nini? Sura yake ya pili mstari wa 14 hadi 16.
Wafilipi ngapi ngapi?
Sura ya pili mstari wa 14
Wafilipi mstari wa 14 inasema
hadi 16.
hadi 16. Yatendeni mambo yote pasipo manunguniko
Yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano,
wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama.
mpate kuwa wana wa Mungu wasiokuwa na malaumu laumu. Mkristo haupashwi kuwa mtu wa malaumu laumu. Wewe haujatoa pointi, lakini kazi yako tu ni kulaumu laumu. Hiki kifanyike hivi, unalaumu. Haujatoa pointi, haujaeleza. Mkristo lazima uwe mtu ambaye unasimama kwenye pointi. Kama ndugu yako amekosa, mnyooshe, usikalie manunguniko tu. Bila vya echilibi wakishinaya. Nde tachirongwela nsao no ya uyeta. Na huku umejua au fulani ole bokonda, lakini kweli tachulo ubwela. Sasa kulikoni wewe kuulaumu huku nje? Biblia inasema kwamba laumu ya nzuri ya ndugu ni ile ambayo watu wanasemana uso kwa uso. Ndio laumu nzuri. Lakini wewe moyo wako unajaa malaumu, na vile ulivyo na malaumu hata mbinguni hauendi, kwa sababu mbinguni hawaendi watu wa kulaumu. Mbinguni wanakwenda watu wanaosameana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome andiko la mwisho. Wakorinto wa kwanza 10 na mstari wa 12.
Wakorinto wa kwanza 10 na mstari wa 12.
10 na mstari wa 12. Tumalize.
Ndio inasema basi mambo hayo.
Wakorinto wa kwanza 10 na mstari wa 12.
Wakorinto wa kwanza 10 mstari wa 12 ndio. Kwa hiyo anayejizania kuwa amesimama
Kila anayejizania kuwa amesimama uangalie sana usije ukaanguka.
na aangalie asianguke.
Amen, amen. Unaweza ukajihisi kwamba wewe ni Mkristo. Sasa angalia umesimamia wapi? Kwa sababu wako wengi wanaojihisi kwamba wanasimama, lakini kumbe wamesimamiwa kwenye msingi ambao utawapeleka jehanamu. Mtumishi wa Mungu anaonya kanisa kwamba kila anayejizania kwamba amesimama na uangalie sana usije ukaanguka. Haya malaumu laumu yako haya yanakufanya wewe uanguke. Kule kutokushiriki ibada pamoja na wengine kutakufanya wewe uanguke tu, kwa sababu hauwezi kupata nguvu wakati haushirikiani na watu wengine. Halo, miachi ntoba itwo kanisa mara amu. Wale wanaofanya hivyo hivyo wanyoshe mikono. Miachi ntoba itwo kanisa mara anga mara amu. Lakini sasa siku unapokuja kanisani unakuwa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Njoo tukuombee. Simama tukuombee. Wale wengine ambao wana huo udhaifu waje hapa. Watumishi simameni muwaombee.